Kabisa. Hawapendana. Ukimkuta afisa utumishi, afisa elimu pale, akija mwalimu utafikiri si mtu anayemhusu. Tena bora aje bwana shamba, aje nani, atamsikiliza yeye. Lakini mwalimu akishamuona hivi kama ana allergy naye. Sasa nyinyi msifanye hivyo, kwa sababu hiki ni chombo kimeanzishwa kwa sheria ya Bunge, kwamba mkae kule walimu mshughulikiane wenyewe katika masuala ya nidhamu, kupandishana vyeo na masuala mengine ya kiutumishi. Mengi yanaishia kwenu, mnamalizana wenyewe, msimamiane wenyewe. Mlidai jambo hili kwa muda mrefu sana. Na katika jambo hili siwezi kumsahau Mama Sita, alipigana kweli kweli juu ya tume ya utumishi wa walimu. Kwa hiyo niwaombe sana tukawahudumie wenzetu vizuri, na sisi serikali kwa upande wetu tutahakikisha yale ambayo mnastahili mnayapata, ikiwemo vitendea kazi, na kuhakikisha kwamba mnakalia viti vyenu vizuri. Lakini kama nilivyosema, lazima tutawafanyia vetting ili wengine tuondokane nao warudi wakafanye kazi yao ya msingi. Maafisa utumishi leo mpo hapa wa wilaya zote, kwenu huko kuna changamoto kubwa, rushwa ni nyingi. Nataka nikwambie katibu mkuu utumishi, na mimi naomba niseme hadharani kabisa, ili mtu apate ukuu wa idara kwenye halmashauri, dau lake ni kati ya milioni 5 hadi 10. Sio wote, baadhi. Nataka niseme tutekeleze mfumo wetu ule ufanye kazi, tupite tuwaone waliofanya hayo, tuwatoe kwenye ofisi ya utumishi. Na hela hiyo mnakuwa mnagawana afisa utumishi na mkurugenzi. Ziko wilaya na watu ambao wanakuja mpaka kwetu kusema pale siwezi kupata, labda mniteue nyie moja kwa moja. Sasa sisi Wizara ya Utumishi hatuteui tu watu, kwa sababu kuna mamlaka za ajira huko, lazima zifanye michakato, hamfanyi. Na hata sababu ya kukaimu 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 ni kwa sababu hamtaki, mnasubiri rushwa. Wako watu wenye sifa, hamwanzishi mchakato ili waje wateuliwe na mamlaka za teuzi. Matokeo yake mnatafutiwa watu huku, tunawaimpose, tunawaleta kule, hata pengine hamjawazoea mwahitaji, lakini wenye sifa mnao huko. Hamwanzishi mchakato kwa sababu rushwa imewajaa. Na yasema haya, mimi ni mbunge miaka 20. Mimi ni waziri, nimepita ofisi wizara nyingi. Lakini tunaishi na hao na wengine mko nao huko, ni jamaa zetu, ni ndugu zetu. Juma Mkomi anao, Maumi anazo, Paulina anazo, dada yangu nani pale, wote na nyinyi mnao ndugu zenu hapa, wote mnao. Hata nyinyi maafisa watumishi kuna ndugu zenu wako kwenye wilaya zingine huko wana haso. Nasema uongo? Kupanda vyeo kwa sababu ya ukiritimba uliowekwa, rushwa. Sasa sisi tunajiuliza, tukikuta kwenye halmashauri yako pale mtu ana sifa, amekaimu, hujaanzisha mchakato, tunajua wewe ni mla rushwa. Kwa sababu mchakato lazima uanzie kule chini ndio uje huku juu. Kwa watumishi wa halmashauri utaanzia huko chini, utakuja TAMISEMI, katibu mkuu wa TAMISEMI yuko delegated power za kiutumishi na katibu mkuu utumishi anaendelea anafanya teuzi. Nyinyi hampeleki. Mmekaa mnatazamana tu, akileta inafichwa. Akifanya hivi inafichwa. Tena kama anafanya kazi vizuri ndio kabisa huyo hakubaliki. Sasa jamani, hii nchi tunaiua wenyewe, alafu mnalaumu viongozi wetu, viongozi wetu, na kwenye mitandao huko mnatupiga kweli. Wakati nyinyi wenyewe ndio waharibifu kwenye ngazi ya msingi. Kwa hiyo maafisa utumishi wa nchi mna dhambi. Sio wote, baadhi.
Imekuwa ikipata malalamiko yanayohusiana na utumishi wa walimu, ambapo baadhi ya malalamiko hayo ni pamoja na walimu kukaa kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu, kwa maana ya kutopandishwa madaraja kwa sababu ya kubadilishiwa cheo, tunaita recategorization. Lakini pia kuna baadhi ya walimu waliostahili kupandishwa vyeo wamekuwa wakicheleweshwa kuidhinishwa kwenye mfumo kwa sababu ya kutofautiana kwa tarehe za kupanda cheo. Lakini pia baadhi ya walimu waliokaa kwenye cheo kimoja kwa muda mrefu kuwa nyuma kwenye cheo ikilinganisha na kundi lao ambalo wameanza kazi pamoja, wamekuwa na elimu moja Na hii yote ni kutokana na changamoto ya mawasiliano baina ya ofisi zetu mbili, kwa maana ya ofisi ya mkurugenzi ambayo maafisa utumishi wanaoingia kwenye mfumo wanafanya kazi na ofisi ya Tume ya Utumishi wa Walimu. Baadhi ya walimu waliostahili kupandishwa vyeo pia wamekuwa wakikaa kwenye cheo kimoja bila kupanda kwa muda mrefu au kupandishwa cheo hicho kwa zaidi ya mara moja kutokana na kile cheo cha mwanzo alichopanda taarifa zake hazikuingizwa kwenye mfumo ambapo kitaalamu.